Utampelekea bibi.
Ah, okay.
Yule mzee utasikia, bwana umetoka mbali bwana, safari bwana, kwa nini? Mzee kampelekee bibi. Nashukuru, nashukuru. Kumbe pale anatengeneza mazingira ambayo kwamba wale ni wachawi, umeona, wale ni watu fulani ambao wanaweza wakakufanyia chochote. Kwa hiyo unapotengeneza vile unaishi nao.
Ah, sawa sawa.
Wanasema fulani fulani safi bwana, akirudi na mboga, mtoto hana roho mbaya bwana yule. Tena anakata vizuri. Yaani mkono wake unakuwa vizuri bwana. Alafu lazima atakuangalizia chochote kitu, kwamba pale anajifanya kama anakataa kataa, anakwambia bwana umetoka safari bwana, sijui safari hatua, umeona misukosuko, umeona bwana inakuwaje hivi, umeona bwana lazima tukuunge mkono bwana, umeona pale wewe unavyomuongeza, umeona anajifanya kama hivyo, lakini kumbe anapenda kwamba anapata mboga ya kutosha.
Hamaanishi kama hataki. Okay.
Na hayo ndiyo mazingira ambayo tuliyokutana nayo katika hiyo safari. Hapo tukawa tumerudi kijijini kwa mara nyingine kuendelea na harakati zingine.
Okay.
Basi mzee mwenzangu, baada ya harakati zote hizo kupita katika masuala ya bahari, masuala ya uvuvi nikaachana nayo, tukaja katika masuala ya misitu, nikaona sasa masuala ya misitu haya, ngoja tu niwaachie wazee, maana ikafika kipindi sasa serikali ikazidisha uimara katika masuala ya hifadhi. Baada ya tawala, kila tawala zinavyokuja, kila mtu anakuja na sheria zake. Ukaja utawala ambao sasa wakatengeneza mazingira kwamba uhalifu umetokea mwingi sana katika hizi hifadhi.
Hifadhi.
Sasa inabidi tuboreshe ulinzi, na kila siku dunia inavyokuwa vifaa vya ulinzi vinaongezeka. Matokeo yake katika misitu mingi ya hifadhi zikategwa kamera katika miti mikubwa, pia wakaja kuweka kamera zinazopaa
Drone.
kwa ajili ya kuangalia kila area ambayo ofisini wanaweza kuona kabla hata hao watu wanaofanya patrol. Kwa hiyo wakapigiwa tu simu kwamba area fulani kuna uvamizi umeingia, basi fikeni maeneo hayo. Kwa hiyo sasa misitu ile imekuwa sio salama tena, na watu watakaokuwa wanakwenda mle watakuwa wanaenda katika zile, sio ndani ya hifadhi, bali ile misitu ya nje ya hifadhi, na kwa ajili ya wanyama tu wadogo wadogo, na wanyama wenyewe kuwapata sio kwa wepesi, sababu ni wachache, wengi wako ndani ya hifadhi, na ndani ya hifadhi wakaja wakapiga uzio, uzio ukapigwa na ulinzi ukaboreshwa, patrol zikazidi kama hivyo kamera.
Okay. Na uzio ukapigwa.
Kwa sasa watu wengi walikufa waliojaribu kuingia ndani ya hifadhi, wengi hawakuweza kutoka salama, na waliotoka wachache, kwa sababu ilifika kipindi kwamba mtu akishaingia mle, wale jamaa huwa walikuwa wakishawaua majangili, wanaacha ile mizigo ya nyama pamoja na zile maiti, wanaondoka zao, wanaviacha.
Wanaviacha vyote hapo.
Lakini nyinyi baadaye mna uwezo wa kurudi kimya kimya, maiti mkazihifadhi na zile nyama mkachukua.
Okay.
Sasa wao baadaye walichokifanya kwamba vile vitu wanaviacha na nyinyi mnaorudi wote mnachezea, hawaendi mbali, kwa sababu wanajua lazima nyinyi mtakuja.
Kwa hiyo wanakuwa hawaendi mbali.
Walilifahamu hilo kutokana stori zinavuja na usnichi katika masuala ya vijiji, wale ambao wanakuwa wana nani nani, umeona bwana. Basi tukaachana na hayo mambo, mzee akalitaya habari zile akaachana nazo, akabaki pale kijijini akiwa anauza pombe yake asili na mambo mengine yanaendelea. Ushaona bwana, mimi nikaamua nirudi zangu tauni, maana nilikuwa nakwenda kule nafanya na nini, nakuja mjini, nafika kwenye kile kijiji, mzee katika tauni, yani mjini huko ashatoka yeye, ameamua kukaa kule kwa ajili ya kulinda mali zake. Nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Mangushi.
Mangushi.
Yeah.
Ndio yule ulikuwa naye kwenye meli au?
Hapana, huyu kule katika meli kuna watu wengine ambao niliwaachaga kule kule.
Ah, kule kule.
Lakini huyu Mangushi huyu si kwamba hilo jina ni jina la nani, hilo Mangushi yeye naye alijipachika kwa sababu huo ni mji fulani katika Msumbiji.
Ah, okay.
Na yeye ameshawahi kufikaga. Kwa hiyo na yeye akawa kuna maana kuna Mangushi ambayo yeye ni jina kabisa, alafu kuna Mangushi huyu ambaye yeye ni jina ambayo amelipata kwa ajili ya mji ambao alikaa.
Okay.
Umeshaona? Sasa yeye ndiye aliyeongoza hii safari
Ah, safari ipi?
hii ya kuelekea South Africa, lakini kupitia misitu ya Nampula nani kuelekea Msumbiji, ili tuitafute Richard Bay na West in London.
Ah.
Umeona bwana, umeona bwana. Lakini mimi nilikuwa naenda eneo za Dolphin Coast. Ushaona bwana. Sasa issue inaanza Mangushi na kuna mshikaji mwingine ambao tulikuwa kama watatu, tukajitayarisha kwamba sisi tupite njia za shotikati, umeona bwana, ambazo sasa kwa sababu masuala ya bahari nini, miaka sasa ilivyoenda, umeona bwana, kwa sababu hii tena kuna 2010 huku, ina maana tayari katika baharini kuna ulinzi, umeona bwana, ulinzi ambao mzito, hamwezi nyewe mka store tena ikawa mambo hayo yanafifia, yaani watu wanasafiri sana kihalali au kwa kupitia hizo boda, umeona, japo pia ilikuwa kupatapata visa sio kazi nyepesi, umeona bwana. Basi huyo mwana anajua hiyo misitu kwa sababu ameshakaa Mozambiki, katika vitongoji mbalimbali, kakaa Pemba, Beira, umeona bwana.
Vizuri. Mangushi. Kote mnaenda kutafuta maisha huko wapi?
Huko kutafuta maisha, kutafuta maisha, vijana tumekaa tena tukasema wewe ngoja tuelekee tukafanye mihangaiko. Basi tukaamua sasa sisi tutayarishe vitu vyetu kama kawaida. Sisi hapa tukachomoka tukaelekea zetu Mtwara.
Mlitayarisha nini na nini?
Matayarisho ni kama kawaida, mikate. Unakula chakula ambao unyi mara kwa mara. So unakula chakula muda wote unakunya bwana. Yaani unakula chakula ambacho kinakaa, ila tu kwamba hakifai kwa njaa kwa muda mrefu.
Okay.
Na mle sio ule ushibe, wewe uko katika harakati, unataka uvimbile, utatembea wewe? Mtu anatembea kwa siku maili kadhaa. Umeona bwana, na zile safari sana kwa usiku. Na huo usiku wenyewe umeona bwana, tunakutana mle na unaangalia usiku wa kutembea, unaweza ukakutana na viumbe hatarishi. Umeona bwana, kwa hiyo tukaandaa mikate, umeona bwana, kibiriti cha chuma kama kawaida ambao kinavumilia hali fulani. Ushaona bwana, tukaandaa, umeona, bangi zetu, sigara, unavuta sigara pamoja na pombe kali, umeona bwana, aina ya konyagi, umeona, tukashindilia na juisi. Ehe, hivyo ndo vitu ambavyo tayari kwa safari.
Mko watu wangapi hapo?
Watatu.
Watatu tu. Aha.
Tukachomoka na njia ya kusini mwa Tanzania.
Hapa gari mlipandia wapi basi?
Hapa tumeenda kuchukulia Mbagala.
Ah, Mbagala. Temeke Temeke huko.
Tumeenda kuchukulia Mbagala huko, pale si ndio ile stendi kubwa ya kwenda kusini.
Gari za kwenda kusini.
Umeona bwana? Ehe, basi sasa tukaelekea zetu kusini, lakini sasa kufika kule
Aha.
pale tumefika, umeona bwana, Tumeteki pozi kwa ajili ya safari sasa za pale kuzitafuta boda, inabidi zinakuwa za magumashi magumashi, hakuna usafiri ule maalum. Umeona bwana? Pia pale sisi tukatulia, tukavizia malori ya kwenda kufata mbao, mbao aina ya mninga ambao zinapatikana katika hiyo misitu ya Msumbiji, ambao pia hao kuna watu wanaofanya waliojichimbia huko kazi yao kutengeneza mbao, na hizo mbao sio kwamba kihalali.
Mninga.
Umeona bwana? Watu huko wako chimbo. Basi sisi tukaja, mtu akatuunganishia na jamaa wa lori, sisi tukampoza, tukamwambia bwana, sisi utatuacha sehemu fulani. Basi safari ile ikaanza na lile lori.
Aha. Saa ngapi ilitoka safari?
Hiyo usiku.
Ah, usiku.
Hiyo usiku. Ina maana pale sisi safari zetu yani hizo zinakuaga ni usiku tu.
Okay.
Mchana uwezi ukanani ukasafiri. Ushaona bwana? Basi tukaanza kuingia katika hizo njia za kuelekea katika hiyo boda ya kuiacha Tanzania ili uelekee sasa katika hiyo misitu ya Msumbiji. Moja kwa moja na lori. Sasa basi inapofika sehemu ambazo kuna road block, Inabidi yule anakubwageni hapa, kwa sababu nyinyi ni watu ambao wao wanajua mle wanavuka vipi. Ushaona bwana. Kwa hiyo akikuoneni na watu ina maana pale inakuwa tatizo. Kwa hiyo anakubwageni hapa, alafu anakwambieni ingieni kwenye msitu, mtatembea kilomita kadhaa, mtanikuta kwa mbele. Sasa inategemea, mnaweza mkatembea hata kilomita 5.
Ah, okay.
Hii harufu ya nini sijui.
Itakuwa sijui nini, unaona watu watu. Itakuwa tu ni watu watu chini. Tuendelee tu.
Unaona bwana? Pale mnaachwa nyinyi. Alafu yeye ananyoosha anapita kwenye zile nani. Wale wanasearch mle nini, hakuna mtu. Umeona bwana? Yule anakusubirini mbele. Lakini kumbuka nyinyi anapokuacheni, yani inabidi mtembee faster, alafu ule ni umbali ambao mnaweza mkatembea hata kilomita 5. Kwa sababu wale wana kaida moja. Wanaweza akaona huyu hana mtu, lakini wakakufuatilia.
Ah, okay.
Wakakufuatilieni nyinyi nyuma. Yaani wakaifuatilia ile gari kwamba huyu jamaa hajapakiza watu au vipi. Kwa hiyo wanaweza wakafanya jambo kama hilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuhisia tu kwamba inaweza ikawa sio salama. Kwa hiyo inabidi kidogo mkatishe kipande kirefu. Kweli katuacha pale sasa tukaingia. Umeona, ila akasema tuangalieni sana kwa sababu ile misitu ina chui wengi sana.
Chui.
Chui wengi sana.
Hapo bado Mtwara.
Sasa tushaiacha sasa hiyo.
Hiyo Msumbiji.
Yani hapo sasa hatujaingia Msumbiji. Bali tunaitafuta Msumbiji.
Okay.
Umeona kuna vitongoji na vijiji vingi tu ambavyo siwezi kuvikumbuka vyote, lakini mimi niko kwenye lori na washikaji tunaelekea. Sasa jamaa katubwaga tukapita kwa mbele. Kweli tukenda tukakutana naye mbele, tukaingia kwenye lori. Safari ikaendelea. Mshikaji akatushauri akatuambia, nyie kwani mna hela ya kutosha ya safari yenu?
Mwenye gari au nyinyi watu watu?
Mshikaji Mwenye gari. Akasema vipi kwani mzee? Akasema kwa sababu hii gari inaenda kupasua kupakiza mbao. Na kama vipi mnaweza mkapata dewaka kule ya kupakiza. Umeona bwana, mkapata chochote kitu.
Yaani mkapata hela tena.
Ambayo ya safari yetu, safari kafiri.
Mkaongezea.
Hata hujasikia hata kuna nyimbo ya Professor J kwamba hata mkoba hawana bwana. Umeona hiyo safari kafiri. Hamna passport hapo. Basi kama mnaweza au kama mtojali mbele hii gari inaenda kupakia mbao, mkafanye kazi ya kupakiza mbao, mnaweza mkapata chochote kitu kikaongeza kwenye safari yetu. Kaambia sio kesi. Lile dude sasa tukaingia nalo mpaka hayo mazingira. Takuta watu wamechafuka. Yaani hizi chenso hizi hazijaingia ingia. Kuna ile misumeno ya afu watu wanachimba maandaki, afu gogo linawekwa juu hapo. Gogo likichenguka unajua wewe hapo ndo linakuzika. Gogo linawekwa kwa ustadi maalum, afu mtu mmoja anakaa juu, afu mtu mmoja anakaa chini ya andaki, afu ndo anapiga, alafu kuna nyimbo maalum. Lakini hizo nyimbo zenyewe zote zinakuwa za kistaarabu, sio nyimbo za miungu wala sio nyimbo za kumsifu Bwana. Hizo ni nyimbo za matusi tu kwenda mbele. Na kupeana matumaini.
Wanamtukana nani sasa?
Basi tu mtu anatukanwa tu yote. Yaani hizo ndio nyimbo za kuwapa watu matumaini. Umeona tukawakuta hao jamaa wamechafukwa. Umeona bwana, Basi tukaweka pale tuka fresh, ukapikwa ugali pale. Umeona bwana, tukala. Shughuli ya pale ilibidi tukae karibuni siku 4 kwa sababu kuna baadhi ya migogo ilikuwa tayari washaweka ramani tu ya kupasua mbao, lakini bado zitakiwa ile idadi kamili ambayo inatakiwa ichukuliwe ilikuwa bado haijatimia.
Siku 4.
Kwa hiyo ilibidi tuwe tunapakia, lakini tunapakia kwa zamu kwamba tutapakia hizi kesho, tutapakia idadi kadhaa mpaka zilipotimia. Zilipotimia jamaa wakatupatia chetu, wale waendelea kukaa porini wanaendelea. Huyu mwenye lori tukatoka naye akaenda kutuacha sehemu ambayo hiyo sehemu sasa sisi ndo tunapata uelekeo
Wa mnapoelekea.
Wa tunapoelekea. Sasa basi hapo tupo ndani.
Ya Msumbiji, lakini Msumbiji yenyewe sisi tunayoitaka tunaitaka Maputo.
Mji mkuu.
Alafu mbaya zaidi wa mji mkuu wenyewe, yani kama Tanzania hiyo Maputo wenyewe unaikuta iko Kigoma. Alafu wewe umeingilia Mkuranga.
Kutoka Dar es Salaam, umbali wa kutoka Dar es Salaam Kigoma. Au ukiwa Kigoma umbali wa kutoka Kigoma au Dar es Salaam.
Yani hiyo, yani namaanisha kwamba hiyo Maputo katika hiyo nani ni kama mji wa mwisho.
Pembeni upo.
Ina maana swala la kufika Maputo we. Ukikaa pale Maputo usiku unaiona Debeni mataa. Huo ni mji wa yani huko kabisa pembezoni.
Okay.
Sasa kashese kuitafuta hiyo
Maputo.
Bwana, tumeingia kwenye msitu. Fika
Hamjapanda gari hapo tena alivyoacha yule nani?
baba, gari hakuna wala hakuna njia, kwa sababu huko sasa huko nakutana na watu wengine huko, kuna askari fulani wana visinga vyekundu kwenye kofia zao, jamaa wanajua Kiswahili, lakini wakikutana na wewe wanajifanya wanaongea lugha za kipumbavu, mara wanaongea sijui lugha gani za Kimakonde za kindani, mara wanaongea Kireno. Umeona bwana, wakati Kiswahili wanajua, ili mradi tu nao jamaa wana tamaa, wanaweza kukuacha na pensi nyanya tu ndani au boxer, yaani wanachukua kila kitu, umeona, na wanaweza wakakuua.
Okay. Okay.
Sasa pia sio tu hao ambao wako kwenye hizo patrol, bali kiko kikosi cha waasi
Waasi pia.
ambao wapo katika ule msitu. Kwa hiyo nyinyi inatakiwa muwe makini, kwa sababu hapa nataka miaka karibuni ilisikika kuna baadhi ya watu walienda kutangaza dini, wakasema bwana wametekwa na waasi, sio wameuawa. Kumbe sio kundi la waasi, walichukuliwa na kundi la serikali wakahifadhiwa sehemu, kwamba nyinyi mmeenda huku kutangaza hii sehemu sio salama.
Wow, okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna kundi la serikali, kuna kundi la waasi, kuna wanyama. Hivyo vyote natakiwa mcheze navyo.
Sawa sawa.
Tukafika sehemu tukapata mapumziko, tukawasha moto. Umeona bwana eh?
Mchana.
Mchana tukawasha moto, umeona bwana, kuwasha moto pale tukafanya jambo, umeona bwana, kajili kupata, yani tulikuwa wale jamaa kule katika nani, katika ile katika mbao kule walituambia kwamba itakuwa vizuri hapa mkichukua hata kisefuria, umeona bwana, mkifika sehemu mnaweza hata mkapika, umeona, akatugia na unga, ushaona, akatupa na pesa kidogo, akasema mnaweza mkapika uji nini mkanani, kwa sababu hiyo mikate itafika kipindi itakuwa nani.
Yeah.
Basi tumewasha moto pale, tunafanya jambo, umeona bwana, tumetulia. Sasa imefika usiku, kufika usiku, wengine wanasema tulale juu, umeona bwana, pale chini watu wanaogopa. Basi wote tukashauriana tulale juu.
Chini ni pana vichaka, pako pleni kama jangwa.
Huo ni msitu, sio pleni, sio nini, huo ni msitu.
Okay.
Watu wakashauriana kama vipi bwana, tulale juu hapa bwana, hapa yasije maswala ya faru hapa ikaja kuwa kizaazaa.
Yeah.
Basi tukapanda juu.
Yeah.
Baada ya kupanda juu,
Na hapo ni mti wote mnaangalia.
tunaangalia mti ambao juu uko kimazingira kwamba unaweza ukakaa wewe kwa nafasi, kwa sababu kuna miti mingine haina matawi mazuri yaweze kukaa vizuri, lakini kuna miti mingine imejijenga kule juu ni kama vile kiota, mnaweza mkakaa fresh tu, mnapiga story safi tu, umeona bwana, unatafuta mti mzuri.
Yeah.
Sasa ikawa mwendo ndo huo, tukifika sehemu, umeona bwana, tunatafuta mti tunalala juu, japo juu ni hatari zaidi.
Yeah. Yeah. Aha. Okay.
Ndo tulipofika sehemu sasa katika harakati hizo za kutembea tukaja kukuta kwamba sasa tukasema kwani tusiwe tunalala chini bwana, tunaogopa nini?
Yeah.
Umeona, wakasema sasa hata hivyo mvua sasa zikaanza kunyesha, kwamba hata huo moto chini pale ukiukoka unazimika, ina maana itakuwa hatari, tulale tu juu ya miti.
Yeah.
Kulala juu ya miti, kumbe sehemu ambayo tumelala kuna nyoka, ambayo nyoka mmoja mkubwa sana ambao wanamuita, kwa sisi tulikuwa tunamuita Mafasa, sijui Masafa, kitu kama hicho kwa jina.
Ah, kuna nyoka. Kwa jina la kule au la Tanzania?
Hilo ni jina la Tanzania, lakini Tanzania yenyewe kila sehemu nyoka huyu anamuita hivi na huyu anamuita hivi.
Okay.
Na ndio maana leo hii koboko sehemu nyingine swila, sehemu nyingine black mamba. Sasa mwana akaleta mapepe pale alipokaa, kumbe jamaa kazinga ile, alafu katulia pale, anatoa ulimi ule.
Kazinga yani kajizungusha.
Yaani katulia kama ngata. Umeona bwana?
Ngata,
Ngata
ya wamama kichwani, kama anataka kubeba kuni, anaizungusha ile nguo anaiweka hivi alafu ndo anaweka kuni.
ya ile ya kubebea kichwani mzigo. Yeah. Sasa yeye anavyokaa anakaa kama vile, lakini kichwa chake huwa kinakuwa kati. Umeona bwana? Mwana moja kwa moja akaleta mapepe akaja akateleza. Kuteleza, umeona bwana, akaja akafikia mguu akuvunjika, lakini uliteuka.
Ina maana alitoka kwenye mti.
Aliteleza Kutoka juu ya mti.
Kutoka juu ya mti.
Ila uzuri kwamba ile sehemu ilikuwa sio juu sana. Ndo akafikia kuteuka, na maana yule alikuwa anaendelea kuvunjika kiuno au miguu. Akateuka, lakini pia kutembea ikawa kwa shida sasa. Bahati nzuri katika kupita pita huku tuna nani mwana afu mvua ananyesha, afu sasa chakula kimetuishia. Njaa zinauma toka jana tu bwana. Bahati nzuri kufika yale maeneo, tunaangalia kwa mbali tunakuta kibanda aina ya hema.
Nyoka kuwafanya kitu.
Yule alikuwa hana shida.
Yeah, okay.
Ila tu mapepe kaleta mwana.
Yeah, okay, sawa.
Tukakuta kibanda. Kibanda hicho ni hema. Umeona? Lipo katikati ya msitu lile hema. Lakini mvua ananyesha. Kile kibanda pembezoni mwa kile kibanda tunaona moshi, tukajua kabisa kuna binadamu pale wanaishi.
Okay. Mchana usiku hiyo?
Hiyo ilikuwa mida ya mchana mchana, lakini sasa kwenye msitu mchana mvua anaponyesha au kuna nani, pia kuna kuwepo hali fulani ambayo tofauti na ulayani.
Yeah.
Umeona bwana? Tukakaribia mpaka katika ile sehemu. Kufika pale, wakati tunakaribia tukakuta pale ule moshi kuna jungu kubwa pale ambayo yule bwana ambao muhusika wa hapo hatujamuona, ila kuna kitu pale kinapikwa, kuna jungu pale kina kitu kinapikwa. Hatukujua kinachopikwa ni nini, ila juu ukatungika panya buku, yale mapanya makubwa yale aliyaua muda mrefu, yale mapanya ameyaweka hivi, ameyatungika.
Yeah.
Tulivyofika pale tukajaribu kuulizia kwamba kuna mtu,
yani kama kugonga hodi,
yani sio kugonga tu, tumefanya kama yani kuuliza kwamba kuna kugonga ile si hema, sio mlango ule useme utagonga. Alafu lazima uwe na tahadhari ule katikati ya msitu. Alafu huyo mtu hapo anaishishi vipi? Alafu pembeni tukaona bunduki shoti gani imetungikwa. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu tulivyovikuta pale nje, tumekuta wale panya wametungikwa, tumekuta pale msosi ule ambao jamaa anapika kwenye ile jungu lake, afu pembeni akawa ameweka bunduki ambayo ye mwenyewe baada ya kuhisi kama kuna watu nje kutoka, ndo tukaja kumuona mzungu.
Ah, ni mzungu.
Anaishi pale. Akatusaidia. Wazungu tofauti na Mswahili, wao popote alipo anakuwa na huduma ya kwanza. Kwa mwana akapatiwa huduma ya kwanza. Umeona, tukamueleza kwa sababu Mangushi anajua Kireno, kaka nani anajua maneno machache ya Kireno. Na yule ni mzungu mwenyewe ambaye ana asili hiyo Umeona?
ya Kireno.
Na sijajua kwa sababu alivyoongea, alikuwa anaongea Kireno, lakini sijajua kwamba unaweza akawa Mreno lakini akawa na mchanganyiko na taifa lingine. Na wala sisi hatujajua yule mzungu ni nani na pale anafanya nini.
Okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Mwana akapatiwa huduma. Fungwa bandeji, apewa dawa pale nini fresh. Umeona, akaulizwa vipi, akasema sisi bwana tunaelekea nani, sasa aisee mmepotea sana ni huku. Yaani nyinyi huku mlipokuwa mnaendea mnaenda kuingia katika mikono mwa watu wabaya.
Okay.
Sasa tunajiuliza mwamba akajuaje? Basi fresh, yeye anaishi hapa msituni bwana. Inawezekana anajua.
Tukamwambia njaa inatuuma.
Hakuwa na roho mbaya.
Hakuwa na roho mbaya. Njaa inatuuma. Tumbo hakuna kitu. Akasema chakula sio muda mrefu kitakuwa tayari. Bila kujua chakula chenyewe ni nini. Huwezi ukachagua chakula mzee mwenzangu ule. Sisi tulikuwa tunasubiria tu hicho chakula kiwe tayari tule. Basi mara chakula kweli kikawa tayari. Akatoa masahani yake Ushaona bwana? Wazee tukavutika pale.
Mkasogea kwenye uwanja wa ambako sasa sehemu ya kula hapa, tenge tenge vitu hapa, waweke chakula sawa.
Yeah. Yule bwana tukasogea. Baada ya kumueleza sisi tuna njaa na baada ya kusema subirini chakula sio muda mrefu kitakuwa tayari. Basi bwana chakula kikawa tayari. Akafunua jungu lake. Jungu alichokuwa nakipika ni aina fulani ya makande, lakini pia wako panyabuku. Yule ni mseto mmoja wa ajabu kwelikweli, na maana jamaa kapiga mixer. Kuna panyabuku, alafu kuna chakula aina ya mahindi kama makande. Kwa hiyo akawa anatupakulia ne. Sio unapakuliwa unakunja uso kwa sababu msosi wenyewe unaona du. Basi buku hapa panyabuku. Basi tukaona sisi kama kawaida bwana. Tunawatoa vichwa, tunatengeneza mazingira au samaki. Yaani unavunja Imani tena Unamgeuza samaki.
Sasa hiyo mnajipa imani au? hisia.
Kwa sababu haiwezekani tena yule wewe ukimwacha na kichwa, ndio maana nilikwambia hata ndezi ni panya, ndio maana akikamatwa na wawindaji lazima akatwe mkia kwanza utupwe.
Okay. Aha.
Kawaida ya ndezi unapompata, na ndio maana hata mitego ya ndezi, au sio? Mtego wake lazima akinasa ndezi asiweze kugusa aina ya mwili wake. Na kama ni mguu amenasa, basi mguu anania awe ananing'inia. Kama mkono ananing'inia, sababu ana mtindo, anaweza akakata akakuachia kiungo chake, ana meno makali. Ukimtega ndezi, ukimnasa, lazima kama umemtega uko vibaya, unakuta paja au unakuta mkono. Unasema maskini ya Mungu kaondoka.
Okay.
Ulikuwa mboga ile nyumbani sherehe. Lakini pia ukimpata, cha kwanza lazima umkate mkia utupe, sababu mkia wake ni wa panya
ambao unajulikana.
Panya kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ndezi ni aina pia ya panya.
Sema ni mkubwa labda tuseme.
Ila yeye ni mkubwa kuliko ngurumbe, kuliko panyabuku.
Kwa pale mkutana na panya wadogo wadogo.
Buku huyo sio mdogo, mdogo utakuta gobali huku nini. Ni panya buku ambaye yeye anamkaribia ndezi.
Huyo wa kwenye makande.
Ukawekwa msosi, sisi tukatoa vichwa, tukaanza kuvifanyia nani. Basi mwisho wa siku pale tukaendelea kuwepo, lakini yule jamaa ikifika mida fulani alikuwa anaondoka.
Mshikaji. Mzungu.
Alikuwa anachomoka. Sasa yule baada ya kusisi pale alivyoondoka, tukawa tunafanya kama upelelezi kuangalia. Baada ya kuangalia angalia, tukaja tukakuta bastola 9 mm. Umeona bwana nani, kuna 12 round, ushaona bwana kuna 6 cylinder ambayo ile ya risasi sita unazotumia makauboi, sijui unajua.
Nawajua.
Ina tundu sita
Wale wanatumiaga mafarasi wale.
Wapanda farasi. Umeona bwana? Sasa mbona silaha nyingi inakuwaje huyu jamaa? Afu kupekua pekua tukaja kukuta vitambulisho, yani kadi za benki, afu kuna vitambulisho. Kitambulisho kinaonekana kwamba yule jamaa anatoka kitengo maalumu kinahusiana na masuala ya ujasusi.
Okay.
Na yuko pale polini kwa niaba. Ina maana kwa namna nyingine mshikaji ni double agent.
Jasusi pacha.
Yaani yeye ina maana pale Jasusi Pacha.
Katika lugha ya Kiswahili. pacha.
Ina maana yuko kwenye shirika la serikali lakini anawapatia msaada waasi. Lakini nia yani ametumwa na serikali yake. Yani wana malengo yao. Lakini pia huwa wanafanya kazi mara mbili, na ni mbaya sana hiyo. Sababu hiyo wakikustukia faster tunakufa.
Unakufa.
Yule mwana anaonekana ni kama double agent, kwa sababu alisema pia kwamba hiyo sehemu uliokuwa mnaelekea ni sehemu ambayo sio nzuri.
Double Kitambulisho chake kilikuwa ni cha shirika gani la kijasusi?
Sasa shirika hili itakuwa kama kulitaja kama inakuwa mazingira fulani sio.
Sababu ni kitambulisho tu mwenyewe mliona pale.
Ni kitambulisho ambao kabisa ni shirika la kijasusi. Umeona, ambao kutaja na kwa katika nani na kwa sio nani, lakini sisi
Ni uoga tu ambao uko nao, lakini haina shida. Haina shida kabisa. Umeelewa? Haina shida sababu ni vitu ambavyo mlikutana na yule mtu na mkaondoka mkamwacha.
Yule bwana atakuwa ni CIA.
CIA.
Umeona bwana, yule ni CIA, ni Marekani.
Marekani au shirika
Umeona bwana? Umeona ni kitu kama kile, hakuwa KGB, hakuwa labda sijui M16 wala hakuwa Mossad. Umeona bwana? Yeye ni CIA.
CIA.
Umeona bwana? Basi pale sisi tulichokuwa tunakihitaji kutoka kwake, atuongoze kwamba sehemu gani salama sisi ya kupita.
Okay.
Na kweli alifanya hivyo. Yule bwana akatutoa maeneo yale baada ya mwenzetu kujisikia vizuri.
Siku ngapi mlikaa?
Tulikaa pale karibuni siku 3 au 4.
Okay.
Umeona bwana, mwana akaanza kujisikia fresh. Umeona bwana, ni kama siku 4 hivi. Umeona usiku wake ndo akaanza kutuonesha nani. Akasema sasa hapa, akatupeleka kufika sehemu fulani. Umeona bwana, inabidi akatupa silaha. Akatugaia silaha moja ambayo kwamba kama atakutana labda mnyama mkali au nini, umeona iweze kutulinda. Akasema kati yenu nani anaweza kutumia? Akasema bwana, hiyo bwana si hayo manati tu ya mzungu, sisi tutazindua kila wote, si hapa tunaweza kuitumia. Akatugea kwanza. Kwa hiyo pale akatutoa kufika sehemu ikawa sasa njia ya panda. Akasema umeona kwamba hapa mtakapoenda hii kushoto sio, hii kulia pia sio, ila kuna sehemu mtafika mtaukuta mto. Huo mto mkishaukatisha, umeona bwana, ukishatokea upande wa pili salama.
Yeah, okay.
Sisi tukatembea na ile njia alotuelekeza.
Yeah.
Baada ya kutembea na ile njia alotuelekeza, ina maana kufika mbele kabla hatujauvuka ule mto, sasa wakatokea jamaa pale wakatuzingira.
Tuelezee vizuri pale jamaa walivyotokea, nyinyi mlikuwa mmefikaje na jamaa wakafika, waliwaambia nini cha kwanza, ilikuwaje?
Baada ya kufika katika ule mto kuona, sisi tukawa tunafikiria sehemu gani tukatishie ili tuweze kufika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo pale tulikuwa kama tunapumzika.
Yeah, okay.
Kumbe pale kuna kabila ambayo lo kabila pia linakuwa pale kama linachukua samaki. Yaani hao jamaa walikuwa ni kabila ambalo wanaishi katika ule msitu.
Jamii ya watu
jamii ya watu fulani ambao wenye asili hiyo kama vile wa Makonde fulani, lakini silaha zao wanatumia ni mishale.
Okay, sawa. Wa Makonde wa Kusini, Msumbiji.
Wakatuweka pale, mafikio yake sisi tukachomoka pale tukapelekwa katika himaya yao, tukakuta kijiji kuna familia. Kumbe kuna wengine ina maana walikimbia kimbia matatizo, wameenda kukaa sehemu ile. Umeona bwana, kutokana na ule mchafuko, na pia hilo eneo kuna machimbo ya madini.
Okay.
Ambayo yale machimbo sio rasmi, lakini watu wanajifanyia huko nani zao, na kuna muda maalum ambao kuna matajiri wanakuja ambao ni rangi nyeupe, ambao na wao wako katika mashirika haya ya kijasusi, yani watu wa polini polini wanakuja kuchukua hayo madini.
Okay.
Umeona bwana eh? Aina ya dhahabu ambayo ilikuwa inapatikana kwa wingi maeneo hayo.
Okay.
Basi wakatupeleka pale. Sasa pale kukawa
Azam Ngano Bora, Sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.